Kwa hiyo makundi haya yako muda mrefu sana sana. Makundi, serikali hizi zimekuwa zikiunda ama zikitengeneza makundi binafsi kwa maslahi yao wenyewe kwa kipindi kirefu sana, na wanaowachukua na kuwatumia ni watoto wa maskini. Kwa mfano ukiangalia Wagner, kama Wagner wao wanawachukua wafungwa, wanawachukua vijana kutoka vijijini huko, au wale ambao wako mtaani ambao hawana kazi maalum kwa sababu ya uhaba, ukosefu wa ajira, ndio wanaowachukua wakiwaahidi kwamba watawalipa pesa nyingi sana, dola 1000, dola 2000, wakiwaahidi kwamba wanakwenda kupigania mataifa yao. Kwa hiyo ni sehemu tu ya serikali, wakiwavalisha yale magwana na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kujiona kama vile wao ni sehemu ya serikali na maisha yanakuwa mazuri kwa sababu wanalipwa. Sasa inapotokea operation ngumu kama hizi, hao ndio wanaopelekwa huko vitani, kwa sababu katika operation ambazo bado hazieleweki eleweki, na ndio maana ukiangalia Urusi kama Urusi, yeye jeshi lake hajalitumia bado. Jeshi la Urusi, lile Russian Ground Forces ama the Red Army, hajalitumia bado. Majeshi ambayo anayatumia Vladimir Putin ni majeshi ya akiba, wajeshi wa akiba ama wale ambao wanapewa semina za muda mfupi, miezi miwili, miezi mitatu. Utakumbuka Urusi alifanya mobilization kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 ilianza mpaka mwezi wa 9. Mpaka sasa hivi ninavyoongea ni zaidi ya wanajeshi ya raia 700,000 ambao tayari wameshasajiliwa kwa ajili ya kwenda kupigana vita huko nchini Ukraine. Hawa wote hawatambuliki sana na serikali ya Urusi. Hawatambuliki sana. Ni sehemu hiyo hiyo. Kwa ukiangalia hapo nchini Ukraine ni sehemu ni hivyo hivyo kwamba ni vikundi ni majeshi ambayo yapo, lakini sio yale majeshi yenyewe. Sio yale majeshi yenyewe. Majeshi lenyewe halijaingia vitani bado. Kwa hiyo imekuwa ni tamaduni ya mataifa mengi kufanya hivyo miaka ya nyuma. Nimekugusia kwamba The Black Hands ni kundi ambalo lilianzishwa na Serbia ama Bosnia kwa kipindi hicho kwa lengo hilo hilo la kupambana na chokochoko, kupambana na figisu za Austria-Hungary. Kwa miaka hiyo ilifahamika kama Austria-Hungary. Mwisho wa siku The Black Hands, kwa sababu walikuwa wanalipwa na walikuwa ni vijana wadogo, miaka 16, 17, 18, 19. Mkubwa katika kundi hilo alikuwa na miaka 21, au aliitwa Gavrilo Princip. Hawa ndio walikuwa wanatumwa kwenda kufanya chokochoko, kufanya ugaidi huko huko Austria-Hungary, kuua watu maarufu, figisu figisu, vurugu. Hawa, ili kundi lilikuwa ni kundi ambalo lilianzishwa kwa siri na serikali ya Bosnia ili kupinga udhalimu ama kupinga wao kutawaliwa na Austria-Hungary kwa kipindi kirefu. Mwisho wa siku, sababu makundi huwa yanalipwa, wanafanya kazi nzuri, wanakuwa trained vizuri sana, wanakuwa ni hatari sana. Wakasababisha kifo cha mwana mfalme Ferdinand Francis ama Archduke Ferdinand Francis, ndo akaja akauawa na mchumba wake Sofia. Kwa wale ambao mmesoma mnakumbuka ilikuwa tarehe 10, tarehe nadhani tarehe kama tarehe 18 tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1914 ndo kachimbuko na mwanzo wa vita vya kwanza vya dunia. Ziko sababu zingine nyingi, ila mimi nazungumzia makundi haya binafsi. Baada ya hapo, baada ya huyo mwana mfalme kuuawa, ikabidi serikali ya Austria-Hungary itume ujumbe kwamba tuambieni nani ambaye amehusika na mauaji ya huyu mtoto wetu, lakini serikali ya Bosnia haikujibu kitu. Wakatuma tena taarifa, tuambie nani ambaye amehusika na kifo cha Ferdinand. Serikali ya Bosnia ikasema yeye yenyewe haihusiki na wala haijui chochote kuhusu kifo cha mwana mfalme, kwa hawajui. Kumbe waliohusika ni kikundi pembeni, yani sio maafisa usalama wa Serbia ama Bosnia, sio wanajeshi wa Serbia ama Bosnia, hapana. Ni kakundi ambacho walikuwa kameanzishwa kwa siri na serikali ya Serbia kwa kipindi hicho ili kufanya mambo yote ambayo wamefanya, wameyapanga. Kwa hiyo makundi, ndugu yangu, ni ya muda mrefu sana, ni ya muda mrefu sana ya pogo, na mwisho wa siku sasa yakishafanya vurugu, yakishakamilisha hivyo, makundi yao huwa yanapotea, yanapotea au yanapotezwa. Lakini mwisho wa siku The Black Hands, kundi hatari kabisa zaidi ambalo lilisababisha kuibuka ama kuanzishwa kwa vita vya kwanza vya dunia, walikuja wakauawa wote, walinyongwa mwaka 1918, wote walinyongwa. Wote walinyongwa chini, nadhani Ujerumani iliingilia kati na Austria-Hungary wenyewe wakawabaini, wakaja wakawakamata, wakawanyonga wote. Wengine walifia gerezani katika umri huo huo mdogo, miaka 19, miaka 20, 21 mpaka 22. Kwa hiyo makundi yamekuwa yapo muda mrefu, lakini ni ya muda mfupi. Mwisho wa siku yakishakamilisha ile operation, ndio hiyo inakuja ile nadharia ya kwamba when the mission is over then the dog must die.
Baada ya mawindo mbwa hana thamani. Kwa hiyo ukija mwaka 1925, mwaka 1925 kipindi Adolf Hitler anapambana sana kuingia madarakani, kwa maana kwamba anataka mabadiliko. Adolf Hitler ambaye mnamsoma, huyu ndo mbaba wa kivita katika kizazi cha sasa, mbaba wa kivita ambao ni hatari zaidi akuwahi kumshuhudia duniani alikuwa ni Adolf Hitler. Sasa Adolf Hitler naye mwenyewe pia katika harakati zake za kuingia madarakani, tunajua Adolf Hitler ndo alikuwa kiongozi pekee ambaye aliingia madarakani kwa njia ya demokrasia. Ndo only dictator ambaye aliingia madarakani kwa njia ya demokrasia. Lakini demokrasia ya kulazimisha. Sababu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1932 Adolf Hitler hakushinda. Chama chake kilipata wabunge wengi sana, wawakilishi wengi sana bungeni hapo Ujerumani. Yeye akiwa kama ndo mwenyekiti, kumbuka Adolf Hitler alikuja akapewa nafasi ya kuongoza chama hicho na mtu anaitwa Antonio Draxler, ndo aliyemwamini Adolf Hitler. Lakini hapo kabla Adolf Hitler alikuwa ni mtu tu ambaye yupo anatumwa tumwa tu, yani kama shushu fulani hivi, kama informer fulani hivi. Lakini miaka ya mwanzoni hakudhaminiwa wala hakutazamiwa kama angeweza kuja kuwa rais, kuwa kiongozi mkubwa na akasumbua dunia na akasababisha vita vya tatu vya dunia. Hata tukutazamia hivyo, ila akaja kuwa hivyo. Kwa sababu dunia hii tunajua Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hatima ya mtu. Sasa ukiangalia baadaye kidogo ilivyokuja Adolf Hitler naye akaja akaunda kakundi kake kadogo tu, kipindi anapambana kuingia madarakani. Kundi alilolianzisha Adolf Hitler lilifahamika kama The Black Shirt. No, ni Brown Shirt. Ni Brown Shirt. Kundi ambalo alianzisha Adolf Hitler. Brown Shirt nadhani. Sababu ukiangalia Mussolini naye alikuwa na kundi lake nadhani ni Black Shirt. Ni makundi ambayo yako nje. Kwa watu walikuja kuingia madarakani na Adolf Hitler, baadaye wakaja kuwa viongozi wakubwa, yale makundi yaliendelea kuwepo. Sawa? Sababu hata kuuawa kwa Wayahudi na aliyekuwa nani anaitwa kama vile Urusi alivyomkabidhi Surovikin. Surovikin achukua nafasi, simamia Wagner. Sawa? Surovikin amesimamia Wagner kuanzia Syria. Surovikin aje akasimamia Wagner nchini Ukraine. Surovikin huyo. Vivyo hivyo kwa Adolf Hitler alimteua mtu mmoja anaitwa Joseph Goebbels. Joseph Goebbels ndo alijiunga na chama cha Hitler mwaka 1924 mwishoni. Joseph Goebbels ndo Minister of Propaganda, ndo aliyepewa kazi kubwa ya kusimamia makundi ambayo yalikuwa rasmi, ambao walikuwa wapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Ujerumani kwa kipindi hicho. Ndio maana unaona hata hawa Black Shirt wanafanya vurugu, hawa ndio walioua Wayahudi. Vurugu zote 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 zilifanywa na vikundi kama hivi ambavyo viongozi makubwa duniani wanavianzisha pembeni kulinda maslahi yao. Inapokuja swala la kushtakiwa baadaye wanajitoa kwamba wao kuhusika, kwamba sio wao, hawa hawafahamu chochote. Ndio makundi ya jinsi yalivyo. Makundi yapo kwa miaka mingi sana. Na ukimwangalia Benito Mussolini alikuwa na kundi lake pia, ndio walioanzisha maandamano makubwa kuelekea Roma. Mussolini huyo anamshinikiza Victor Emmanuel, nadhani ilikuwa ni wa pili kama sio wa tatu, kwamba Victor Emmanuel anatakiwa aachie madaraka sababu hana uwezo wa kuongoza Italy tena. Waliofanya vurugu mtaani, kuchoma majumba, kufanyaje, kubaka na nini, ni kundi binafsi la Benito Mussolini, umeona, ndio leo husika. Lakini baadaye makundi haya hayakujulikana yamekimbia, yamepotelea wapi. Kundi la Adolf Hitler halikufahamika limepotelea wapi, ila ni makundi ya siri ambayo mara nyingi viongozi wakubwa huwa wanaanzisha. Ukija katika hoja ya Vladimir Putin mwenyewe kwamba kundi hili halikusajiliwa kisheria, anamwambia nani? Hoja ya kwanza, Vladimir Putin anapolalama na kusema kwamba kundi hili halikusajiliwa kisheria, halipo kisheria, anamwambia nani? Kwa sababu Vladimir Putin huyo mwezi wa 6 alisema wazi kwamba kundi hili la Wagner kwa asilimia kubwa linafadhiliwa na Urusi. Katika operation ya Bakhmut pekee Urusi ametumia zaidi ya bilioni 82 kulifadhili kundi hilo. Lakini leo anasema kwamba kundi hili alikusajiliwa kisheria. Anamwambia nani? Anamwambia nani? Kwa sababu analifahamu hili kundi linaanzishwa, amelifahamu, limetapakaa ulimwenguni, analifahamu, na wameenda huko wapi? Huko Venezuela, wameenda huko, wameenda Syria, wameenda Sudani, wameenda Burkina Faso, wameenda Mali, washafika Rwanda, wameshafika wapi? Afrika ya Kati. Yote haya Vladimir Putin alikuwa anafahamu. Sasa leo hii inapokuja kusema kwamba kundi hili kwamba alijasajiliwa kisheria, Vladimir Putin anamwambia nani? Ndio jiulize sasa hapo, anamwambia nani? Anamwambia nani? Na anamaanisha nini? Lengo haswa la kusema kwamba kundi hili alikusajiliwa kisheria anamaanisha nini? Wakati Urusi nzima ndani ya Moscow yote mabango yalikuwa yamejaa ya Wagner. Mabango yamejaa ya Wagner Urusi nzima yote. Sasa baadaye tuone kwamba kundi hili halifai, alisajiliwa kisheria, Vladimir Putin anamwambia nani?